Asante sana, naitwa Haji Rashid Mchata, ni mkurugenzi wa kampuni ijulikanayo kama Surveying Equipment Service Center. Kampuni yetu sisi kwa kweli imejikita katika kupambana na changamoto ya vifaa vya upimaji ardhi katika nchi hii. Changamoto ya vifaa vya upimaji ardhi katika nchi hii iko katika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni bei ya vifaa. Vifaa vimekuwa na bei kubwa sana kwa muda mrefu katika nchi hii. Namba mbili ni lifespan, yani ni muda wa vifaa kutumika. Vifaa vinauzwa ghali, kwa mfano kifaa kinauzwa milioni 100. Unakitumia kwa miaka 2, kifaa kinakuwa kina kazi. Maana yake ni kwamba value ya investment pale ni kwamba umetumia milioni 50 kwa mwaka mmoja. Sasa changamoto hizo ndio zilifanya sisi tukafungua hii kampuni. Na kwa kweli tunashukuru katika miaka 8 tangu nilivyorudi nchi hii kutoka ughaibuni huko, tumeweza kuhakikisha kwamba changamoto hizo zote zimekwisha. Si wa kuangukiwa na jengo Kariakoo, hii kifaa kinaitwa Robotic Total Station. Robotic Total Station inatumika kwa ajili ya monitoring. Ukifunga kifaa hiki kwa ajili ya kumonitor jengo lako limekaa namna gani, basi mabalaa kama ile ya Kariakoo yanakuwa hayawezi kutokea, kwa sababu kinapofungwa hiki kuna software ambayo ina trace kwamba bwana, jengo hili limeinama. Ikifika kuinama kwa milimita kadhaa ambazo zimesetiwa pale, basi alarm inapigwa na watu wanatoka katika jengo, tunaokoa maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, vitu kama hivi vifaa vya kisasa kama nilivyosema, kazi yetu kubwa si kuangalia changamoto gani ipo na tunaifanyia kazi. Tumeona changamoto ya Kariakoo, tumeleta kichombo kinaitwa Robotic Total Station. Ukiwefunga hichi kwa majengo marefu, tunahakikisha kwamba monitoring itafanyika, na kama kuna tatizo linatokea, basi hiki chombo na sisi ndio unaunganishwa, inaweza kupiga alarm na watu wakatoka na uhai wa Tanzania ukawa sawa sawa. Vile vile tunayo latest RTK GPS. Hiki ni chombo ambacho kinapima kwa haraka sana, upimaji wa viwanja, wapimaji wa kwenye misitu, wapimaji wa kwenye makorongo, watu kama wa mining Buckreef kule wanaelewa kazi yake kifaa kama hiki hapa. Kule vifaa vingine vya kawaida haviwezi kufanya kazi, lakini hiki kimetengenezwa kuishi katika mazingira hayo, mazingira magumu, kwenye misitu, kwenye makorongo kama hivyo, kinafanya kazi vizuri bila matatizo.